Kwa kile ambacho kinaendelea, msemaji wa Yanga na aliyekuwa msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara, inaonekana sasa hivi inasema kwamba wamelishana block, yani kila mmoja kamblock mwenzake kutokana na baada ya mechi ya watani wa jadi kumalizika, kuna mengi yamezungumzwa. Una kipi cha kukiongea na unahisi kuna kitu gani ambacho kipo kwa watu hawa wawili kwenye taasisi moja, mmoja akiwa kama msemaji na mwingine akiwa sasa hivi hajulikani cheo chake baada ya kufungiwa, msemaji mstaafu?
Yeah, of course hicho kitu sio mara kwanza kutokea. Previous day pia kulitokea hayo mabishano kabla Ally Kamwe hajakuwa hata ofisa habari wa Yanga. Nakumbuka kulikuwa na mtafaruku kuhusiana na mtoto wa Manara na Ally Kamwe. Kulikuwa na maneno kidogo yalizuka hapo, ikawa kuna ugomvi kidogo kati ya Ally Kamwe na Haji Sunday Manara. Na pia alipopigwa adhabu Haji Sunday Manara, akaingia Ally Kamwe, na Ally Kamwe inaonekana alivyoingia Yanga, kuna ufalme fulani ametaka kuutengeneza ndani ya klabu ya Yanga na kuaminisha kwamba ndani ya klabu ya Yanga kwamba yeye anaweza na anajua. Na ukiangalia kokote kwenye riski huaga kuna fitna. Na ukiangalia kwa Haji Manara amefungiwa takribani miaka 2. Kwa hiyo sasa pale ule uvumi wake na ule umaarufu wake na zile kelele zake zinaonekana kama kutua na kutokusikilizwa na kuja kwenye utawala wa Ally Kamwe. Kwa hiyo hata ile mechi ya juzi, jinsi Ally Kamwe alivyoongea yale maneno yake, na nahisi hakupendezwa kwa Haji Sunday Manara, kwa sababu yeye mwenyewe aliposti, kuna kitu aliposti kwenye mitandao yake ya kijamii, lakini watu hawakukichukulia sana, akikumata sana. Kwa hiyo watu wakakichukulia sana nini kile kitu ambacho alichoongea nani alichoongea Ally Kamwe. Kwa hiyo nahisi lile neno lile ndo limepelekea mpaka mtafaruku huo kutokea.
Wengi wanaamini pengine wapo ambao wanasema pengine bifu hii imeanzia mwanzo toka Ally Kamwe hakuingia pale. Kuna ishu yao ambayo ilitokea kabla ya pale kwa masuala yao ya kikazi. Kipindi hicho Ally Kamwe yuko Azam, wanapelekea huko labda bifu zao za zamani ndio zimewapeleka mpaka hapa. Hii inaweza kusababisha pia
One of the content ni hiyo, kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba kipindi kabla Ally Kamwe hajaingia pale Yanga kulikuwa na huo mtafaruku na kulikuwa na makelele sana kati ya Haji Manara na ni Ally Kamwe. Kwa bahati mbaya au nzuri, Haji Manara akapewa hiyo adhabu. Baada ya kupewa adhabu, yule ambaye mara kwanza alikuwa ni ugomvi kwake akapewa nafasi ile ambayo Haji Manara amepewa. Na kama unakumbuka kuna maneno fulani aliyaongea kipindi Ally Kamwe anakaribishwa na akasema wenye taaluma zetu tumekuja na tunakuja kuendesha taaluma kama inavyopaswa kuendeshwa. Hicho ukiangalia kwa namna moja au nyingine, kwa maneno hayo yanaonyesha kwamba aliyekuwepo mara kwanza akuweza kuitendea haki hiyo taaluma, yeye ndio kwenye professional anaitendea haki. Kwa hiyo kinamna moja au nyingine, kama wewe ulikuwa kwenye taaluma ile, lazima utakuwa na nini? Lazima utakuwa na nini? Na kitete na hali ya kusikia kama amekudhihaki. Kwa hiyo kinamna moja au nyingine Manara ilo jambo alikumfurahia, na ukiangalia since hapa kukuwa na ule ushirikiano baina ya Haji Manara na Ally Kamwe. Ukiangalia nikija nyuma kwa Zaka za kazi kule Azam FC na Hashim Ibwe, japo Zaka za kazi alisimamishwa, lakini kulikuwa kuna ule hali ya ushirikiano ulikuwa unaonyeshwa kwa Zaka za kazi na Hashim Ibwe, walikuwa wakitembea pamoja na timu na ule ushirikiano unaonyeshwa. Lakini kwa Haji Sunday Manara unaona kabla ya gemu aliposti maneno yake mwenyewe na kuinadi na kuibrand ile mechi ya tofauti na Ally Kamwe. Ally Kamwe kama kawaida alielezea kwamba kwa slogan yake kwamba neno kwamba tutawakanda. Kwa hiyo sasa lile neno limeleta kama mtafaruku fulani kwake yeye, lile neno lilimata likajenga kiki kubwa kushinda yale ambayo aliongea Haji Manara. Mimi nahisi hapo kulikuwa kuna nini sintofahamu fulani ndio imesababishia pia ugomvi kuendelea. Ni vitu viwili hivyo kama nilivyovisema kwamba kile kitu cha mara kwanza kabla hajaingia na hicho kitu ameingia kwamba kujinadi yeye na kujionyesha kwamba kile cheo ambacho alichokuwa yeye anakitendea haki na anakifanyia ufasaha kama yeye ni afisa habari professional yake ile ya journalism.
Manara anakuambia Watu wa Yanga jifunzeni, sio mkiwa mnaongea porojo porojo tu, ni porojo porojo tu pasipo kuongea ile kimichezo. Maana nakwambia mimi huwa kabla ya mchezo naongea kimchezo kwamba tunaenda kukutana na wanaume wenzetu, timu nzuri, tukapambane tupate matokeo, lakini sio naongea tu naenda kumkanda, naenda kumkanda. Hiyo vipi bwana? Maana anaonekana ametoa maneno hayo ambayo wengi wanaamini amemtupia dongo msemaji wa sasa hivi wa Yanga.
Kwa maneno hayo alioongea Haji Manara, mimi nahisi kwamba sio kwamba anaongea yeye Manara kila siku akicheza na Simba au akicheza na Yanga. Nirudie nyuma zaidi kwa sababu hayo ni maneno kwamba anaongea hivyo kwa sababu yeye ana bifu lake pamoja na nani? Pamoja na huyu Ally Kamwe. Yeye Manara huwa akikutana na Simba ana maneno sana machafu na ya kudhihaki aliongea. Alishawahi kuongea kwamba nyinyi leo mimi nikifungwa labda sio Haji Manara au nani, umeona, au mimi nifanyiwe kitu fulani. Yeye alishawahi kusema kwamba Simba akiingia nikakoswa goli fulani. Hata juzi aliposti kikosi kwamba kikosi cha watu 7 hichi tukicheza na Simba hata iwe vipi lazima tumlaze. Yale ni mmoja maneno ya kwamba ya kudhihaki naye. Kwa hiyo sasa yeye asijijenge, asijitetee kwamba ana nini? Anaongea kwamba yeye kwamba Ally Kamwe asiongee maneno kabla mpira hujachezwa, maneno ya wanaume. Yeye hakupaswa kuongea kitu kama hicho hapo previous alivyokuwa nini ni afisa habari. Alikuwa na maneno, ongea maneno ya kunya na alikuwa na maneno, ongea maneno ya ajabu ambayo unasema kwamba hii ai Manara anajiaminisha vipi? Sema Mungu tulikuwa akimsaidia kwamba yale maneno yake ya kunya akiongea huwa jambo linatokea. Lakini wakati mwingine huwa jambo alitokei, unakuta anapata wakati mgumu sana na kuwa kimya na ku appreciate. Lakini kwa Ally Kamwe pia naweza nikasema pia kwa upande mwingine pia naja anachangia kwa Haji Manara kwamba Ally Kamwe kusema neno kwamba tutawakanda wapinzani wetu. Na kama unakumbuka lile neno kabla ya mechi ile nilipata kuchambua nikasema kwamba lile neno kukanda kwa kwetu kule pwani tunasema kwamba kumkanda ni kumpiga mtu kweli kweli. Yaani kama umempiga mtu kuni au bakora, yani umempiga kisawasawa mpaka kavimba au katoka damu. Ndio neno kukanda. Na nikasema kwamba tukileta kwenye mpira kukanda ni kumpiga mtu goli si chini ya 4. Yaani kwamba umempiga kweli kweli goli 5 au 6. Lakini nikasema hizo neno kukanda aangalie lisije likamtokea yeye. Hatimaye limemtokea yeye na amepigwa goli 2, na nilisema kwamba asipoangalia atafungwa goli hata 2. Na kweli goli zimetokea, kufungwa goli 2 na kule kukandwa kumemrudia kwake. Kwa hiyo kuna maneno mengine kweli ukiongea uwe na tahadhari. Sema tu kwamba tunaenda kwenye kucheza game hii na tahadhari kwamba mpinzani wetu kweli leo tutamfunga, lakini sio kwa kuongea maneno ya kudhihaki namna ile. Hatimaye mwisho wa siku, end of the day, mpira umeisha 90 minutes over, ujui kwamba utajibu nini na unakimbia kamera. Hilo ndo limetokea hapo juzi.
Wanakuambia kwamba huenda Haji Sunday Manara anamuonea wivu bwana mdogo Ally Kamwe.
Vyote vinawezekana kwa sababu hii ni sehemu ya riski. Na sehemu ya riski huwa siku zote kuna mtafaruku. Umeona? Sasa kama sehemu ya riski kuna mtafaruku, lazima kutakuwa na nini, na hali ambayo inajenga kwamba lazima yule ambaye aliyekuwepo na huyu ambaye anayokuja amemzibia ile riski, lazima atakuwa na chuki fulani. Kwa sababu nimesema hivyo kwa sababu ukiangalia wakati wa nyuma hakukuwa na ushirikiano baina ya Ally Kamwe na Haji Manara. Na hata hivyo walivyoingia hakuwa na ushirikiano. Sikuona hata siku moja kwamba nikamwona Ally Kamwe yuko uwanjani yuko na Manara wanashauriana au hivi na hivi. Hata kwenye press conference labda Ally Kamwe yupo na Haji Manara yupo pale, kuna maneno fulani yanaongeleka ya kuisupport timu, sijawahi kuona. Kwa hiyo hapo kuna namna moja au nyingine kuna misconception hapo inaendelea kati ya baina ya Haji Manara na Ally Kamwe. Na wakiendelea hivi hivi na imani kutakuwa hapa mmoja hapo kutakuwa na bifu moja kubwa na kutaleta mtafaruku na matabaka katika ile timu ya Young Africa. Hata kwa uongozi kuna wengine wanamkubali Manara na kuna mwingine hawamkubali Ally Kamwe. Kwa hapo lazima kutakuwa na magepu na kutakuwa na nini misconception au misunderstanding za baina ya mashabiki.
Na uongozi au baina ya uongozi na mashabiki wa Haji Manara na wa Ally Kamwe.
Nimeona katika comment wanakuambia wanaona kabisa huenda Manara atakuwa na mapenzi bado na Simba, kwa sababu wanakuambia inawezekana hata matokeo ambayo Yanga ameyapata dhidi ya Simba Manara amemfurahisha kwa sababu ameona hata nafasi pale hana.
Kimimi kupitia pitia kwangu shule, kwa kusoma biology kidogo, uelewa wangu naojua kwa ile physical understanding ya mwanadamu, endapo wewe mwanadamu umezaliwa tangu mdogo mapenzi yako kwa Simba, ni vigumu sana ukakua ukaja ukashabikia Yanga. Kwa hizi timu zetu Simba na Yanga, mtu asikudanganye, mtu ana miaka 45 au 50 akakwambia mimi nimehamia Yanga. Atakopo Yanga kinafiki, lakini kimapenzi kimoyoni mwake ni Simba. Still tangu mdogo mwenyewe anasema nimelelewa na babu yangu Sunday, yani, Haji, Sunday Manara akwambia nimelelewa na babu yangu mzee Sunday, si ndio? Nini mzee Manara. Na akasema kwamba pale Kariakoo mimi nilikuwa nikipenda Simba na hata watu wa Yanga wakipita walikuwa nawarushia mawe. Hapo inadhihirisha kwamba yeye ni sana ni mshabiki wa Simba na still bado anaipenda Simba na moyoni mwake sidhani kama anaumia kwamba Yanga ikifungwa na Simba, na hisi anaumia si nini Simba ikifungwa na Yanga, na huwa moyoni mwake yeye mwenyewe anafahamu. Kwa hiyo sasa kinamna moja au nyingine bado Haji Manara ni mwana Simba. Hapo ataongea tu ni Yanga, sijui mpenzi wa Yanga, ile ni branding na kwenda kutafuta ugali tu. Hiyo tunajua hata mchezaji Bernard Morrison alikuwa Yanga, alipokuja Simba akasema anapenda Simba, hata mtoto wangu akizaliwa nitamuita Simba. Leo tunamuona Yanga anaiponda Simba. Kwa hiyo hiyo ni vitu vinaeleweka kwa nadharia ya mwanadamu, lakini kwa kinamna moja au nyingine Haji Manara ni Simba damdamu na pia ni mwanachama wa Simba, asiwadanganye mtu yoyote.